Thank you Jesus. Weka mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, leo ndio siku yangu. Ni siku ya kupona. Sio siku ya mchezo. Ni siku yangu ambayo Bwana nimeichagua mimi. Ni siku ya kukuamini wewe. Ni siku ya kusikia mambo yangu. Sema amen. Keti. Tunaanza moja kwa moja. Yule mama pale, ndio tunaanza tofauti sana. Kuna mama yuko pale, ndio wewe. Weka mikono yako juu. Mikono yenu yote kaa hivi hivi hivi. Search your hand. Search. Ndio nitapata mambo yako kwenye network. Mama, Mungu anazungumza na wewe. Kuna sauti ya ng'ombe naisikia nyumbani kwako. Nilivyoingia tu nasikia sauti ya ng'ombe. Kuna shida gani ng'ombe nyumbani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi shida yangu naumwa, nasumbuliwa na tumbo. Kuna kipele kiko kwenye paja inanisumbua. Watoto wangu ni walevi, alafu mume wangu ananikataa.
Okay, sawa. Nasikia sauti ya ng'ombe ambayo kuna shida imetokea kwenye ng'ombe wako. Ng'ombe unawaota sana wanakufukuza. Wacha nikwambie moja kwa moja. Unaota sana wanakufukuza ng'ombe, ng'ombe anakufukuza. Sauti ya ng'ombe. Yesu anaondoa. Na leo unapona moja kwa moja. Hakuna cha ulevi wala konyagi wala nini, ni kuzimu inapambana na wewe. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, Simba wa Yuda, vitu vyote vinahama sasa hivi, vinahama. Name of Jesus Christ. Pona, pona. Healed in Jesus' name. Be free in Jesus' name. Na kuruhusu kutafuta ugonjwa uliokuwa nao. Na kuruhusu kutafuta ugonjwa uliokuwa nao. Tafuta uvimbe. Bonyeza kabisa kama yupo. Hamna. Watu wapo kanisani hawapo? Wapo. Wewe usione mtu anafuta machozi, hajui kilichotokea. Kilichoendelea hajui. Hallelujah. Kuna yule pale kule mwisho. Ndio wewe unaangalia nyuma. Ndio wewe. Ndio wewe. Nyuma. Ndio. Mweupe.
Ndio.
Ndio.
Una roho ya kukimbia kimbia.
Una roho ya kukimbia kimbia.
Unakimbia, unakimbizwa.
Unakimbia, unakimbizwa.
Unakimbia kimbia.
Unakimbia kimbia.
Mungu anakuponya leo.
Mungu
Hautulii mahali pamoja.
hautulii mahali pamoja.
Mahali pamoja. Mungu anakuponya moja kwa moja.
Mahali pamoja. Mungu anakuponya moja kwa moja.
Na kuna kitu kinakwambia twende twende twende, na ukifika kule hakuna kitu.
Na kuna kitu kinakwambia twende twende twende, na ukifika kule hakuna kitu.
Naongea ukweli uongo?
Naongea ukweli uongo?
Giza limetawala.
Giza limetawala.
Kuja wakati anasimama, wacha nielezee kidogo.
Wakati anasimama, wacha nielezee kidogo.
Giza na nuru, giza na nuru vinapingana.
Giza na nuru, giza na nuru vinapingana.
Ukiona unapita katika majaribu fulani ambayo kila dakika mambo yako yanakuwa giza, kila dakika mambo yako yanaharibika, ina maana unatembea njia ngapi?
Ukiona unapita katika majaribu fulani ambayo kila dakika mambo yako yanakuwa giza, kila dakika mambo yako yanaharibika, ina maana unatembea njia ngapi?
Inawaka kidogo, inafanya nini?
Inawaka kidogo, inafanya nini?
Wangapi wananielewa?
Wangapi wananielewa?
Leo hii kama utakuwa vizuri, hakuna kitakachobakia.
Leo hii kama utakuwa vizuri, hakuna kitakachobakia.
Aliyepiga makofi, hakuna kitakachobakia.
Aliyepiga makofi, hakuna kitakachobakia.
Wameficha magari yako, wameficha majumba, wameficha amani, wameficha everything.
Wameficha magari, wameficha majumba, wameficha amani, wameficha everything.
Unahitaji nguvu ya kuingia kuzimu.
Unahitaji nguvu ya kuingia kuzimu.
Ukisikia pepo linapiga kelele, ujue Yesu amemfumania.
Ukisikia pepo linapiga kelele, ujue Yesu amefumania.
Ukisikia mtu alikuwa analia, anaanza kulia kanisani, uwi uwi, ujue Yesu amefumania mahali ameshikwa.
Ukisikia mtu alikuwa analia, anaanza kulia kanisani, ui ui, ujue Yesu amefumania mahali ameshikwa.
Ukisikia mtu anakimbia, sio yeye anakimbia, huko anakokimbia tunaona, lakini anakurupuka huko mahali amekamatwa.
Ukisikia mtu anakimbia, sio yeye anakimbia, huko anakokimbia tunaona, lakini anakurupuka huko mahali amekamatwa.
Kwa hiyo tumekubaliana kuna watu wangapi?
Kwa hiyo tumekubaliana kuna watu wangapi?
Kuna Mungu na nani? Na shetani, na watu wanapigana.
Kuna Mungu na nani? Na shetani, na wote wanapigana.
Shetani anakazana kukupeleka kwenye giza, Yesu anakazana kukukomboa.
Shetani anakazana kukupeleka kwenye giza, Yesu anakazana kukukomboa.
Wangapi wanaamini?
Wangapi wanaamini?
Wangapi wanaamini?
Wangapi wanaamini?
Unapoendelea kuamini na kupambana, ndipo unaona mambo mengi ya ajabu.
Unapoendelea kuamini na kupambana, ndipo unaona mambo mengi ya ajabu.
Na ukikaribia kukombolewa, vituko vinakuwa vingi.
Na ukikaribia kukombolewa, vituko vinakuwa vingi.
Naomba uniangalie, vituko vinakuwa.
Naomba uniangalie, vituko vinakuwa.
Ukikaribia kuinuliwa sasa kiuchumi kwenye ndoa yako, ndipo mambo yanaanza kuiva.
Ukikaribia kuinuliwa sasa kiuchumi kwenye ndoa yako, ndipo mambo yanaanza kuiva.
Kwa nini? Jamaa karibia anafikiwa.
Kwa nini? Jamaa karibia anafikiwa.
Unajua anaweza akakudhibiti akakaa salama huko ndani kabisa, akakudhibiti usiamini.
Unajua, anaweza akakudhibiti akakaa salama, akakudhibiti usiamini.
Wacha leo nikwambie, akakudhibiti usiamini, ukawa tu unashangaa, mbona vitu unavyovifanya ni vya shetani tu, au vitu unavyofanikiwa ni vidogo sana kuliko kazi unayofanya.
Wacha leo nikwambie, akakudhibiti usiamini, ukawa tu unashangaa, mbona vitu unavyovifanya ni vya shetani tu, au vitu unavyofanikiwa ni vidogo sana kuliko kazi unayofanya. Ukiona mtu amekufa, giza limemfunika. Na mtu anaweza kufa akienda. Halo, mtu anaweza kufa akiwa anatembea, hakuna anachofanya, hakuna kinachotembea. Sikia nikwambie, watu wengi wanakufa kiroho na hawajui walikufa, hawajafa jana, walikufa siku nyingi. Na kazi ya kufufua ni kazi ya Yesu. Ukimwamini anafufua. Huyu sasa ninamuita kule alikowekwa, alikohifadhiwa, picha yake inakotembea kule, ninamuita katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninakuita kule uwe sawa sawa. Healed, healed. Kamata taa, kamata mwanga, kamata mwanga, toka kwenye giza. Nisaidieni kusema amen. Nataka nifundishe kidogo, hili jambo ni gumu sana. Unajua kuna watu wameshikwa, wamekuwa kawaida, wameshikwa, wamekubaliana na ile hali, wamekubaliana niseme na mia mia, wamekubaliana na kuumwa. Yaani yeye anaumwa tu na anaumwa tu, imekuwa kawaida. Lakini Yesu alipofika nyumbani kwa Lazaro, kilio, maombolezo yalibadilika kuwa sherehe. Naomba mwambie mwenzako, sherehe ya mazishi ilibadilika sherehe ya ufufuko. Shida ya watu waliokuwa na Lazaro, walishakata tamaa, ameoza. Sijui kama unanielewa. Na wamesharizika na ile hali. Lakini Yesu aliwaambia, wacha kurizika na hii hali, amini tu. Mwambie mwenzako, acha kurizika na hali ulio nayo. Acha kurizika na mateso yanayokutandika. Toka kwenye mateso. Wacha nikwambie, hakuna Yesu anayeingia nyumbani kwa Zakayo alafu mateso yanakuwepo. Hakuna Yesu anayeingia nyumbani kwa mtu yeyote hapa leo alafu pakawa na mateso tena. Hakuna kilio. Ukiona watu wameanguka, hawakuanza kuanguka leo.
Ukiona mashoga, tunaongea, ukiona mashoga umeona kama wanaanza anza, hawajaanza leo. Walianza kupelekwa kwenye giza, walianza kufunikwa na kaniki. Ukiona wasagaji unawaona leo, wewe mnakuja kuwaona sasa hivi, wameanza siku nyingi, na shetani alianza kumhubiria mpaka ameridhika. Leo tunageuza, tunahubiri habari njema ya kwamba mashoga wanapona, wasagaji, waizi, maskini, matajiri. Na ukiona mtu asensi kitu yoyote, haamini amedhibitiwa. Kama usensi nguvu ya Mungu, yani haionekani ndani yako, umeridhika kwamba uko salama kwenye shida. Wangapi wana mateso? Wangapi wanajua wana mateso? Wangapi wanajua wana mateso? Kama kweli una mateso, alafu unaondoka leo na mateso, alaumiwe nani? Yesu. Niulize, alaumiwe Yesu? Alaumiwe nani? Hebu sema nilaumiwe mimi. Shida yako ni kutokuamini. Lazaro anafufuka. Lazaro ataongea. Yule aliyenuka ataongea. Ukiona unatembea sehemu mbili, unatembea njia ngapi? Mbili. Ogopa sana. Unatembea njia mbili, unatembea njia ya hasara na faida, zipo pamoja, lakini hasara inatakiwa kuwa ndogo, faida ndio inatakiwa kuwa kubwa. Ukiona umepigwa mara nyingi mara nyingi mara nyingi, haujawahi hata kushinda mara moja, hauna Yesu. Na kama unaye Yesu, una Yesu wa maigizo. Yesu alipoingia nyumbani kwa Lazaro, giza lilianza kutafuta mahali pa kutokea. Na ulisikia ya kwamba kuna mahali Yesu alienda, mapepo yakalia. Kwa nini yanalia? Njia ambayo wamekuja ina taa. Ukiona wewe hauna taa, tafuta taa, tafuta imani. Watu wengi wanaoanguka walishaanguka siku nyingi wakiwa kanisani, wakiwa tu na wahubiria, wameanguka, wameamua kuanguka. Kwa nini? Wamefunikwa taratibu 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 mpaka wanaanguka. Kwa hiyo ukija ukisema tuchangie dirisha, maana dirisha tumeanza kuchangia, madirisha tumeanza kujenga, madirisha ndio hayo yamefika pale. Nilisema jana waweke mbili hapa tena, mingine yawekwe mbili. Wiki hii tunafunga huku, na mpaka baada ya mwezi wa 4 Pasaka ni sherehe. Hata wakiondoka wote kanisani, kanisa litajengwa. Huwezi amini, wanaondoka watu wakubwa kwa sababu ya dirisha tu. Nilikwambia, niliwahi kuwaambia hivi, nikianza ujenzi, angalia watakaoondoka, maana walishakufa mapema, walishafunikwa. Ukiona unatembea na kuota watu waliokufa, ina maana uko njia mbili. Hapa uliko uko nusu kule nusu huku. Nani atakutoa? Nani atakutoa? Nguvu ya Mungu ya ajabu iliyoko hapa. Halo, nguvu ya Mungu ya ajabu iliyoko wapi? Hapa. Kwa nini watu wanakwenda mpaka wanakata tamaa? Wanakata tamaa kwa sababu wanapita kwingine. Unavyowaachia watu hapa wamefunguka, lakini wanapita kwingine. Yaani mapito yao ni tofauti.
Na vitu wanavyovifanya, wanavyokutana navyo ni vitu vya tofauti. Ukitaka kupona, angalia maiti, Yesu anaikuta alafu anafufuka. Na hapa leo kuna watu watafufuka. Kwa nini maiti ifufuke? Hivi muulize mwenzako, kwa nini maiti iseme mimi ninayesema nisipone? Kuna shida gani? Amini tu na utaona ukuu wa Mungu. Uwezo wa Mungu wa kuponya ni mkubwa sana.